Tumsifu Yesu Kristo. Wazee hazina ya kanisa. Mimi naitwa David Peter Komba, ni mwanzilishi wa Kanisa Katoliki Ununio. Kabla ya parokia hii na kabla ya kigango kilichokuwepo kabla parokia haijaanza, mimi na wenzangu kama 10 tulianza na jumuiya. Huo ulikuwa ni mwezi wa 5 mwaka 1996. Jumuiya yetu tuliipa jina la Ana Maria. Baadaye tulivyokwenda mbele zaidi, tulipoanza kigango tulikipa jina la Mtakatifu Dominiko. Lakini hiyo tulizingatia sana heshima ya paroko aliyekuwepo Tegeta wakati huo, na ndiyo aliyejenga makanisa mengi sana hapa Dar es Salaam. Alikuwa anaitwa Father Dominico. Kwa hiyo tukaamua tumpe kwa heshima yake, tumpe kigango chetu cha kwanza cha Ununio kiitwe Dominiko. Kama nilivyosema pale mwanzo kwamba mwaka 96 mwezi wa 5 ndio ilianza jumuiya. Jumuiya yetu ilikuwa inaitwa Ana Maria. Eneo letu kwa wakati huo ilikuwa ni hapa Ununio, ilikuwa inakwenda mpaka Nyaishozi, mpakani mwa Tegeta na Ununio. Baada ya kuanza jumuiya yetu ya Ana Maria, kama nilivyosema, Wakristo hatukuzidi 10, nikiwepo mimi na mke wangu Ana Ndaweka, alikuwepo Paskali na mke wake, alikuwepo Monica Kato, alikuwepo Mama Gebi, alikuwepo Mwalimu Magigwa, alikuwepo mwalimu. Kwa hiyo hawa ndio tulioanzisha kusali jumuiya. Wakati huo jumuiya tulikuwa tunasali kwangu mimi, kwa sababu nilikuwa nakaa hapa kwenye nyumba za shule, ndipo tulipoanza kusali jumuiya. Lakini baadaye tulipoendelea kikaanza kigango. Lakini tukiwa kwenye jumuiya, mimi nilichaguliwa kuwa mwenyekiti wa kwanza wa jumuiya ya Ana Maria. Katibu wangu alikuwa Mwalimu Maige marehemu kwa sasa, na bwana fedha wetu alikuwa Mwalimu Magaigwa, Florence Magaigwa. Huo ndio uongozi wa kwanza kabisa ulioanza hapa Ununio. Kama nilivyosema, ndio mwanzo wa Kanisa Katoliki Ununio. Kwa nini nasema ilikuwa ni mwanzo? Ununio kwa wakati huo kijiji chote ilikuwa ni Waislamu peke yao, Wakristo walikuwa hawakuzidi 5. Ndio sababu tulipata hawa watu wasiozidi 10, na wengine hawa walikuwa hatukai Ununio, wale walimu walikuwa wanakaa kule nje, lakini wanafundisha hapa, na ndipo tukaanza jumuiya iliyoitwa Ana Maria. Tukaendelea mpaka kufika 97 na 8 tukaanza tukapata kigango. Lakini wakati ule, wakati tukiwa jumuiya, tulikuwa hatujapata nafasi ya kusali kwa kusali kwa misa. Yaani hatukuwa na padri aliyekuwa anatusalisha, tulikuwa tunakwenda Tegeta. Lakini baadaye alipokuja Father William ndio aliyeanzisha, tukawa tunapata misa mara moja kwa mwezi. Tukaendelea hivyo, hatimaye ikawa kila Jumapili. Hawa Wakristo tulioanza baadaye tukaongezeka, tukawa wengi kidogo, lakini bado tukawa tunaendelea kusali hapa Ununio, na tulipopata kigango ikawa imezidi kuongezeka. Baada ya kuwa kigango tukafanya tena uchaguzi. Mimi nikaendelea kuwa mwenyekiti wa kwanza wa kigango cha Kanisa Katoliki Ununio, na viongozi wenzangu walikuwepo. Nilimpata makamu mwenyekiti aliyeitwa Risasi. Aliitwa Risasi. Huyo ndio alikuwa makamu mwenyekiti. Katibu alikuwa Rwemamu, jina jingine nimelisahau. Alikuwa Rwemamu, huyo ndio alikuwa katibu. Na mweka hazina wetu alikuwa ni Mrs. Yanda. Hiyo ni katika kigango. Tuliendelea na kigango, baadaye tukaja tukafanya tena uchaguzi. Wakati huo sasa na jumuiya yetu imeongezeka na kigango chetu kimeongezeka, wakawemo na Mama Mwaitenda na wengine wengi, akina Mzee Peter Lucas, akina wengi tulikuwepo. Akawepo Dr. Mahuzi na mke wake, akawepo, tulikuwa wengi. Anyway, baadaye tulipoendelea tukaja tukafanya tena uchaguzi baada ya wengi kuja, na mimi muda wangu kwa mujibu wa katiba ya kanisa, mtu hutakiwe na vipindi vingi. Basi mimi tulipoingia kwenye uchaguzi ikabidi akaja nifuatia mimi ni Mama Mwaitenda, ndio aliyekuwa mwenyekiti, mimi nikawa katibu wake. Tukaendelea na hiyo, na baadaye uchaguzi ulifanyika tena miaka jinsi ilivyofuatia, uchaguzi ulifanyika tena, akaja kuwa Bwana Gabriel ndio aliyekuwa mwenyekiti, mimi nikawa katibu tena kwa muda, lakini baadaye nilikuja kuhama Ununio, nilihamia Boko. Kwa kifupi, huo ndio mwanzo wa parokia hii, lakini mimi nasema ni mwanzo wa dini Katoliki katika mtaa wetu wa Ununio.
Naitwa ndugu Pascal Jacob Petro. Mimi ni mwanzilishi wa Jumuiya ya Ana Maria ambayo sasa hivi ni parokia ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Ununio. Kwa kweli sisi tulipata changamoto kubwa sana baada ya kuanzisha Ukristo katika Ununio hii. Kwa kweli tulianza waumini 10, tulichagua Mzee Komba kama mwenyekiti wetu, tuliwatafuta waumini mpaka Nyaishozi. Tulipata changamoto kubwa sana kuwapata Wakristo, na hapa kote Ununio kulikuwa na poli kubwa sana, Wakristo kwa hakuna, na Ununio hii walijaa Waislamu wengi. Kwa hiyo tukisali wakawa wanaona mshangao, tukiweka njia ya msalaba, mpaka wengine wanakuja wanatuchungulia ili wanaona kitu cha maajabu. Kwa nguvu za Mungu tulikuwa tunamshinda shetani mpaka tumepata Ukristo kuimarika na parokia hii kusimama imara. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu mpaka kufika mpaka leo hii parokia yetu kusimama imara, lakini tulipata changamoto kubwa sana. Mambo mengi sana tumepambana nayo, lakini kwa nguvu za Mungu tumeyashinda.
Kwa majina naitwa Monica P. Kato. Mimi ni mmojawapo mwanzilishi wa jumuiya ya Ana Maria. Sisi ndio waanzilishi wa mwanzo kabisa kwa watu wale waliotajwa 10. Kwa kweli Tulikuwa tukisali hapo nje tukitoa msalaba wetu. Kwa kweli tulikuwa tunachekwa, tunaambiwa tunaabudu vinyago. Tukipeleka jumuiya ndani ya majumba tunakataliwa. Kwa hiyo tulipata changamoto sana. Kwa hiyo tukawa tumemchagua huyo mzee David Komba tuwe tunasalia pale kwake. Tulikuwa tukitoa mkeka wetu na benchi letu moja, tunasali hapo stendi alikokuwa amepanga na yeye. Tumesali, tukimaliza tunakunja mikeka tunarudi nyumbani. Sadaka yetu ilikuwa ni hafifu sana. Yaani wanajumuiya tukichanga ikifikia 1500, 2000 tumejitahidi. Tulikuwa tukienda kusali kama boko, tulikuwa tunakabwa, yaani tunaogopa kwenda kwa sababu wakabaji walikuwa wengi. Kwa mfano hapa kwa Swai kulikuwa kujajengwa, muumini mmoja Mage alikuwa amekabwa, amepanga kwenda kusali Tegeta. Kwa hiyo ikawa ni shida moja kwa moja mpaka muwe wawili watatu. Mkija kwenda Tegeta mnakuta misa iko katikati, kwa sababu mnatembea kwa miguu kwa kukata mbuga huko mapolini mpaka mnafika Tegeta. Ukija kwenda hapo kupanda chai maharage, mara itakupita magari kama manne hivi yamejaa. Haya, unateremka ndio unaenda Tegeta kusali.
Pamoja na changamoto tulizozipata sisi Wakristo tulioanza Ukatoliki hapa Ununio, lakini Father Dominico alitumia mbinu na Mungu alimbariki mpaka ikaanza hiyo. Ni mbinu zipi alizozifanya? Wakati huo Ununio kote ilikuwa ni Uislamu mtupu. Mtu yeyote anayekuja hapa akiwa ni Mkristo na ikaonekana kwamba yeye anaanzisha labda anafuata dini yake ya Ukristo, alikuwa anatengwa. Sasa Father Dominico alivyoweza mpaka akakubaliwa na wananchi hapa, alikuja kwanza, alishirikiana na mwalimu marehemu Jeremia ambaye alikuwa ni Mkristo, ndio aliyemtuma, na akawaambia huyu mwalimu Jeremia yeye alioa mwanamke hapa Ununio Muislamu. Kwa hiyo akawa anatumika kwa njia hiyo kuwaambia wenyeji kwamba Father Dominico hapa anachotaka kufanya kwa sababu ya matatizo walionayo hapa, moja ni kuwaongezea zahanati, kwa sababu zahanati yao ilikuwa ni ndogo, na akasema angeleta hospitali. Kwa hiyo watu walifurahi kwamba ingelikuwa kwao ni rahisi, badala ya kwenda Tegeta au kwingine kuliko kuwa mbali, wangelitibiwa hapa. Lakini ya pili, aliwaambia kwamba lengo pia ataanzisha chekechea kwa ajili ya elimu kwa watoto wao. Kwa hayo mambo mawili aliweza kukubalika, na ndiyo sababu alipoanza, kitu cha kwanza alianza kujenga msingi uliopo, ikajengwa nyumba ile ya shirika ambapo ndipo tulianza na chekechea, na ndipo hapo sisi tulianza na kusali. Pia zahanati akaiongeza, ikawa alipokwenda kwa Ulaya alivyotueleza, aliporudi kule alikutana na mtu ambaye mtoto wake alipata ajali, alikuwa anaitwa Allegra. Yule mzee alikuwa anatoa sadaka zilizopatikana kutokana na kifo cha mtoto wake. Father Dominico alimuomba yule bwana akakubali kumpa huo msaada wa fedha zilizotokana na michango kwa ajili ya marehemu, ili mtoto wake aweze kukumbukwa, aweze kuanzisha zahanati. Ndiyo sababu pesa zile alizileta Ununio, na mpaka sasa palikuwa na picha au tuseme nani sanamu ya Allegra mtoto wake huko Ulaya yule aliyefariki, na ndipo ikaongezwa zahanati ya Ununio ikawa ni kubwa. Nafikiri sasa hivi inaweza ikawa ni kituo cha afya, sina hakika sana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kutokana na changamoto ya jumuiya, tunashukuru tumepata parokia yetu ya Ununio Yohana Paulo wa Pili mnayoiona hapa, na sisi tunajivunia kama waanzilishi, tunasema asante.